Kuna miradi unaona unaenda kujengwa kwenye eneo, walioamua mradi ujengwe hawajulikani, watu wanaoishi pale hawahitaji mradi huo, mnaenda pale mnajenga lijengo likubwa, mnaita mradi kwa ajili ya wananchi. Ukiisha wananchi wanaushangaa na nyinyi mliojenga mnashangaa, wote mnabakia kuushangaa mradi. Pesa ya serikali imeenda, haijawasaidia wananchi. Tunataka miradi iibuliwe kutokea ngazi ya chini na ngazi ya msingi ianze kwenye mashina. Balozi aite watu wake wakae wajadili jambo wanalolihitaji, walichukue lipelekwe kwenye ngazi ya serikali ya mtaa, serikali ya mtaa ikusanye, lakini siku ya kuwasilishwa kwenye WDC na mabalozi waalikwe. Tukiwa na bajeti zinazoanzia huku tutatatua matatizo ya wananchi. Tatizo tuna fedha na matatizo yanakuwa yanazidi kuongezeka. Kwa nini? Kwa sababu tunakozipeleka siko kwenye matakwa ya wanaohitaji huduma. Na mara nyingine wakubwa huku tunakaa tunaangalia tutengeneze mradi mkubwa mkubwa hivi ili na mambo yale mazuri yatokee yawe makubwa makubwa. Kweli si kweli? Mnaita fungu la kumi. Sasa fungu la kumi kwenye fedha za wananchi? Hapana. Tengenezeni miradi inayoendana na mahitaji ya wananchi.
Lilikuwa linatumiza sana kwa sababu miradi, sisi ni wanawake ambao tunapambana na mambo ya miradi, tunakimbia huku na huko. Kwa hiyo miradi mingi inakuja tunaisikia tu, sisi haitufikii. Hata kama itatufikia inatufikia kwa muda mrefu sana. Kwa hili tumefurahi sana.
Viongozi wanatakiwa watoe elimu kwa wananchi na mikutano mara kwa mara kila inapokuja miradi, inapokuja kitu chochote kutoka taifa, kama Mama Samia anavyojenga nchi kwa bila kupendelea, basi viongozi wawe na tabia ya kueleza wananchi ili wajue kinachofanyika. Watu wanashindwa kuamini serikali yao, lakini kwa kushirikisha wananchi wanaamini kwamba serikali inawahudumia na kodi inayolipwa inarudi kwa wananchi, kwa sababu watu wanategemea wakilipa kodi izunguke, lakini warudie.